Kama nchi wanataka kuipeleka pabaya. Tumeona wenzetu wa Kenya ukabila ukiwasumbua, na baadhi ya nchi dini kabila zikiwasumbua. Lakini sasa Tanzania tunaonekana tunataka tuletwe katika mgogoro wa kidini. Kwa nini sasa viongozi wa dini, nazungumzia Wakristo na Waislamu, wasikae pamoja ili kauli zao iwe kauli moja kwa serikali? Kwa nini wasikae? Alafu sasa huku kutokaa naona kunatoa mianya. Leo naona kama Waislamu wahadhiri wanakuja wanatoa kauli, tamko lao, baraza la BAKWATA lile maimamu sijui manini naitwa lini, naona limetoa kauli yao, BAKWATA wenyewe wanatoa kauli yao, upande wa Sheikh Nurdin Kishki naye katoa kauli yake na watu wake, upande wa Sheikh Mziwanda naye anatoa kauli yake. Kwa nini hizi nguvu zisiungane likatoa tamko moja? Bana, serikali tunatakiwa wananchi mwafanyie hivi, mwafanyie hivi. Mimi ninachoamini serikali itawasikiliza watu wa dini, lakini nyinyi ndio kwa nini mmekuwa chanzo cha kuwagawa watu? Sasa mara mkiingia mpaka mitandaoni, Mkristo anamtukana Muislamu, Muislamu anamtukana Mkristo,
Kwanza kabisa swala hili kweli hapa limeshaanza kunyemelea nchini. Masuala haya ya udini
matamko yanatoka, matamko ambayo yanachochea.
yanachochea sasa. Tena yanachochea kwa spidi kubwa sana. Mimi nilikuwa na ushauri kwa sababu kuna vyombo vinawakutanisha watu wote wa taasisi zote za dini hapa nchini. Taasisi zote za dini zinakutanishwa huko, kiko chombo ambao wenyewe wamekiunda cha umoja ambaye ikitokea tukio kunakuwa na mawasiliano. Mimi ningeshauri sasa, tunashauri sisi viongozi pia wa dini tunashauriana na ninawashauri pia na wenzangu wananisikiliza. Sasa Roman Catholic walipopata hili tukio hili, kwa sababu hawana ugomvi na BAKWATA, hawana ugomvi hata na huyo Nurdin Kishki, hawana ugomvi hata na huyo Mziwanda, tuseme hivyo. Ni swala la kukutana, kwa sababu wao wanakutana kwa mambo mbalimbali katika vikao mbalimbali vya kupeana posho serikalini, mbona wanakutana, wanakaa pamoja. Kwa nini washindwe kukutana jambo? Bado tumeona hapa kuna kitu hiki kiki, Waislamu na Wakristo tuone tamko juu ya watu wetu na usalama wao. Lakini mbona wakurupuka tu peke yao huko, kwa sababu ya maslahi yao. Sisi hatuwezi kukubali. Lazima na sisi tutajibu. Mama Samia tunamuombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie aendeshe nchi kwa salama na amani. Na hayo maoni yao yaliyotolewa kama ameyasikia, basi awafanyie kazi. Twende taratibu, tutatue hatua moja baada ya nyingine, kwa sababu swala la katiba sio swala dogo unavyofikiria. Kutaka katiba mpya sio swala dogo, ni swala pana, lina gharama, linahitaji kutengenezwa timu. Na hiyo timu itakayofanya kazi hiyo, usifikiri watafanya kazi kama malaika, watakuwa walipwe, angalie bajeti namna gani itakavyokuwa. Ni swala la kukaa nayo, kwa sababu swala la katiba kuanzia mama ili kutoka Magufuli kutoka wadai katiba, na nafikiri toka Kikwete ndio mpaka ikatengenezwa tume ya Warioba. Ilikuwa swala la katiba kwa Mama Samia hapa. Hapa alikuwa Kikwete, alikuwa Magufuli. Vipi leo kwa Mama Samia ilichukuliwa kama jambo kavunja sheria nchi, kama mtuhumiwa, mpaka watu wanataka kupindua nchi? Kwa nini? Ndio maana tunasema kuna moshi unawaka. Chini kuna moto, yuko tu anayeuwasha moto huu. Ndio maana sisi wa viongozi wa dini kwa macho mawili tumeona kwamba hapa pana tatizo. Ndio maana tunasema
Upi sasa mtazamo wa Uislamu?
Mtazamo wa Waislamu, kanisa na wengine waache kumsakama mama kwa matusi ya kejeli yanayohusiana na dini yake, lakini pia wamheshimu kama rais ambaye ametokana kutoka upande wa Waislamu na atakuja rais kutoka upande wa Kristo. Tuheshimu ili amani iendelee kudumu.
Basi nashukuru sana Sheikh.
Asante sana.